Pale Kisii nimeanzisha hospitali ingine ambayo inaitwa Cancer Center, ambayo itakuwa mahali ambapo tutatumia katika region hii Center of Excellence kwa mambo ya kansa. Leo asubuhi ya bilioni 3.5 nimeanzisha hapa Kisii, na ndani ya mwaka moja na nusu nitarudi hapa kuifungua. Na ndio sababu tena tumeweka program ya Universal Health Coverage ambayo itahakikisha kila mwananchi wa Kenya, level 1, level 2, hiyo hospitali yote itafanya kazi bila ya kulipisha wananchi pesa yeyote. Na ile level 3, 4, 5 and 6 tumeweka mpango kamili ambayo sasa ile NHIF tumebadilisha imekuwa Social Health Insurance Fund ambayo itahakikisha kwamba hakuna Mkenya, hata kama wewe huna kazi, hata kama huna uwezo wa kulipa, tumesema wale wenye uwezo watalipa, wale wenye uwezo wa chini tutawapunguzia, na wale hawana uwezo kabisa, serikali ya Kenya itawalipia. Na hatutaki tena wananchi wetu wapoteze mali yao, wauze ng'ombe zao, wauze mali yao kwa kutafuta matibabu. Ndio tumesema tutakuwa na bima ambayo itajumuisha Wakenya wote under our universal health care program. No citizen will be left behind. Ndio mimi wakati nilisimama hapa niliwaambia tutajenga hii hospitali. Leo nimefurahi tumekuja kufungua hii hospitali. Leo asubuhi vile nimewaeleza, tumeanza kule Kisii program ya hospitali ya kansa ile saratani. Nyinyi mnajua wananchi wengi tunawapoteza kwa mambo ya kansa. Kansa familia nyingi hawawezi kutibu kwa sababu unapeleka mtu hospitali, bili inakuja 100,000, 500, milioni 2, milioni 3, unauza mali, inaleta umaskini. Tumesema hata kansa, diabetes, hypertension, sasa serikali ya Kenya itakuwa na hazina ya kulipia. Hakuna mwananchi tena katika programu yetu mpya ambayo watalipa mambo ya kansa.